Watu wengi wamekuwa wakishindwa kwenda kufanya mazoezi wakiwa wanafikiria kwenda gym, labda wakifikiria mpaka waende uwanjani, lakini mazoezi hapana. Mazoezi unaweza ukafanya hata ukiwa ndani. Kwa hiyo nawashawishi ndugu zangu, tujitengenezee timetable. Kila mtu anapoamka asubuhi au inapofika jioni, hakikisha umetenga muda wa kufanya mazoezi. Binafsi yangu kipindi nasoma huwa nikiwa na hasira, nikipatwa na jambo lolote la kunighadhibisha, basi mimi ni mtu wa kufanya mazoezi, na ni moja njia hapo imenifanya nibaki sana kwenye mazoezi, kwa sababu kila ninapopata stress, kila ninapopata majambo, nakutwa na hali ngumu, mimi huwa naenda mazoezini. Nilikuwa nasoma chuo uhasibu pale, lakini siku nikipata hasira, hata kama nilikuwa sina mpango wa kwenda mazoezini, basi siku hiyo lazima nitakwenda mazoezini, na nikirudi mazoezini, basi hali yangu nakuta sio kama vile nilivyokwenda mazoezini. Nashauri watu waweze kufanya mazoezi mepesi ya ndani ya aerobic ya kuruka. Nikisema mazoezi, maana watu wengine kwa sababu wananijua mimi ni mtu wa karate, wanafikiria lazima kwenda dojo kule kwenda kujifunza karate inachukua muda, mtu anafikiria kuumia na vitu kama hivyo. Hapana, mtu aweze kufanya mazoezi mepesi mepesi. Mfano wa mazoezi, labda mazoezi ya hivi, mazoezi ya hivi, ushanifahamu, mazoezi ya kurukaruka kidogo, mazoezi ambayo hata twaa anaweza kuyafanya pamoja na uzito wake.